Asante, mimi ninaitwa Gabriel Makagenda, ni katibu wa mbunge wa jimbo hili la Rungwe. Naomba nitumie nafasi hii kuweza kuwasilisha salamu za Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Rungwe, Mheshimiwa Anthony Mwantona. Amenituma leo niweze kukabidhi mifuko ya saruji 50 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa vyoo katika shule yetu hii ya sekondari ya Ilima iliyopo kata hii ya Ilima. Na niseme tu kwamba Mheshimiwa mbunge alipata maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Mbeya, Comrade Patrick Marunenge, kuhusiana na changamoto ya hii vyoo vya hapa. Lakini pia ifahamike kwamba kabla ya hii awamu ambao nimekuja siku ya leo, Mheshimiwa mbunge mnamo mwezi wa pili alifika pia mahali hapa na tulifika kwa ajili ya kuwasilisha pia mchango wake kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa hivyo vyoo. Tulileta mifuko 50 ya saruji, tuleta binding wire, tukaleta na nondo. Kwa hiyo hii ni awamu ya pili, na ndio maana nimesema hii awamu ya pili ni kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya ambayo aliweza kumshirikisha Mheshimiwa mbunge. Kwa nafasi yake pia, kwa sababu mwenyekiti wetu wa chama ndio bosi wetu ndani ya huu mkoa, Mheshimiwa mbunge alilipokea hilo na sasa amenituma niweze kuwasilisha vifaa hivi vya ujenzi ili angalau kuweza kutatua changamoto ya vyoo ambayo imekuwa ni changamoto kubwa sasa katika shule yetu hii ya sekondari ya Ilima. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuweza kwanza kumshukuru pia diwani wetu wa kata hii ya Ilima kwa ushirikiano mkubwa ambao amekuwa ameendelea kutupa, lakini pamoja na viongozi wote wa chama na serikali ndani ya kata hii ya Ilima. Mheshimiwa mbunge amekuwa akishirikiana nao bega kwa bega. Na sio hili tu, yapo mambo mengi ambayo yamefanyika ndani ya hii kata kwa kushirikiana na viongozi waandamizi ndani ya hii kata. Na niseme tu kwamba Mheshimiwa mbunge yuko tayari ndapo itatokea tena uhitaji mwingine kwa ajili ya kuendelea kuchangia kwenye shughuli hizi za maendeleo. Amekuwa akifanya hivyo na ataendelea kufanya hivyo. Lengo ni kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo zipo ambazo zinaendelea kuwakabili wananchi wetu ndani ya jimbo hili la Rungwe, basi kwa kushirikiana kwa pamoja na Mheshimiwa mbunge wao wanaendelea kuzitatua pale zinapojitokeza na kwa ushirikiano. Kwa hiyo rai yangu kubwa kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, lakini hivi vifaa vilivyoleta vifanye kazi kusudiwa na vilete matokeo chanya kwa wananchi wetu, lakini hususan kwa wanafunzi ambao hasa ndo walengwa na watumiaji wa hivi vyoo. Asante sana.
Asante.
Kwa majina ninaitwa Nisile Kibinga, ni mkazi wa kijiji cha Rubanda. Napenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa mbunge wetu kwa ajili ya kutuwezesha shule yetu ya sekondari ya Ilima kwa mapungufu yale tuliyokuwa nayo. Tunasema asante pamoja na ofisi yake kwa kutuwezesha. Pia anaendelea kutoa shukrani, amewezesha hata shule ya msingi Rubanda. Mungu wa mbinguni ambariki na aendelee. Tuna matatizo mengi hapa na pale, bado jengo letu halijaisha. Tunamtegemea kwa hali na mali. Mungu wa mbinguni ambariki. Amen.
Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kwa ajili ya kushukuru ofisi ya mbunge kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya katika shule yetu hii ya Ilima. Mbunge kwa kweli amejitoa sana, maana mara ya kwanza hapa ametupa mifuko ya simenti 50, ametupa mabati 20, aitupa nondo lolo 10 milimita 12, ametupa baidingi waya 15. Bado anapokuja kutuongeza tena mifuko hii 50 ni jambo la kumshukuru. Pia tunashukuru kwa ajili ya ushirikiano mkubwa ambao unafanyika kupitia katibu wetu wa mbunge. Anatupa ushirikiano mkubwa sana kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Hivyo tunashukuru kwa moyo wa uaminifu pia na kutuaminisha sisi viongozi, maana kila jambo linalokuwa limeahidiwa linatekelezwa. Tunapokea. Pia ameendelea kutupa misaada kwenye upande wa mradi wa maji, mbunge wetu ametupa.
Pia sasa hivi tunashukuru kwamba wananchi kwa hofu ambayo tulikuwa nayo kutokukamilisha hivi vyoo, sasa hivi tulivyopewa msaada huu wa mifuko hiyo 50 ya simenti, tunakwenda kukamilisha kazi. Kwa hiyo tunatoa shukrani kwa niaba ya jamii kwa kazi nzuri inayotolewa na mbunge wetu Anthony Mwantona, mbunge wa jimbo la Rungwe. Tunamshukuru kwa ushirikiano mkubwa anaotupa kwa ajili ya kujali maendeleo kwenye shule ya sekondari Ilima. Sasa hivi tunaendelea na ujenzi, hata kesho tutakuwepo kwa ajili ya kumalizia kazi hizi, maana siku mbili tatu hizi tulikwama kwa ajili ya kupungukiwa simenti. Kwa hiyo sasa hivi tutaendelea kuwepo kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi kuhakikisha kwamba hii kazi tunaikamilisha kwa wakati.
Kwa majina naitwa Edgar Boniface Mwakanyamale. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Katunduru. Shukuru Mheshimiwa mbunge pamoja na ofisi yake kwa kuweza kutusaidia misaada kwenye kata yetu kwa ujumla. Ametusaidia misaada Ilima Sekondari na hivi tunaendelea, ametusaidia kwa mara nyingi. Saizi itakuwa awamu naona ya tatu au ya nne. Alitusaidia hapo kati, tulipewa mifuko 50, bati 20 za futi 10, nondo pisi 10 milimita 12 pamoja na pisi 15 za waya. Alafu vile vile tunamshukuru mbunge kwa kuweza kutusikiliza wananchi wa Katunduru kwa kuja tena kutuletea mifuko 50 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa Ilima Sekondari. Na vile vile bado tutazidi kumuomba kwa sababu ni mbunge wetu, tutazidi kumuomba maana bado shule yetu bado haijakamilika. Tuna matatizo ambayo yapo, watoto wanajifunza lakini vyumba bado havijakamilika, havina madirisha. Kwa hiyo bado tunamuomba mbunge ili aweze kutusaidia zaidi. Hata kwenye shule zetu za msingi kwenye kata yetu ametusaidia vitu vingi na anaendelea kutusaidia. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa mbunge, Mungu ambariki aweze kutusaidia zaidi ili tuweze kuendeleza shule yetu ya sekondari Ilima na shule zetu zote zilizopo kwenye kata yetu zile za msingi ambazo zina matatizo kama haya hapo. Nampongeza mbunge kwamba kwa mifuko tuliyopata hii na ile aliyotupa tumeweza kufikia asilimia, vilikuwa tatizo kubwa kwa wanafunzi wa Ilima Sekondari. Kwa hiyo namshukuru sana kwa kutuletea tena hii mifuko. Tunaahidi kwa Jumatatu, kesho ni sikukuu, kuanzia Jumatatu tutakuwepo shuleni Ilima Sekondari ili kuendeleza kukamilisha vyumba ambavyo vimebaki.
Kwa majina naitwa Wilson Yona Mgwema, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Ilima. Kipekee na kutoka kwenye mioyo yetu, kwa niaba ya wanafunzi, walimu na shule kwa ujumla, tunatoa shukrani za dhati kwa mheshimiwa mbunge wetu, kipekee kwa moyo wa dhati, pamoja na viongozi wetu wengine wote, tukianza na viongozi wa chama, viongozi wa halmashauri na serikali kwa ujumla kwa kuisaidia shule yetu. Tunashukuru kipekee kwa kutusaidia katika hili janga la choo, maana lilikuwa ni kubwa, ambalo kwa nguvu yake imesaidia wanafunzi waendelee kupata sehemu ya kujistiri mpaka sasa hivi. Wananchi wa kata ya Ilima wanajitahidi, uwezo wao sio mkubwa sana, ila wanajitahidi kwa kila hali. Walipofikia pale, mbunge ameongeza nguvu kubwa mno, nguvu kubwa sana kutusaidia vifaa, kutusaidia nguvu na moyo. Walipoishia wananchi, amekuja ametuma ujumbe wake, na muda mwingine amepita hata jirani na shule yetu kabisa, anaendelea kupambana kwa ajili ya shule yetu. Tumepata vitu kadhaa. Awamu ya kwanza mifuko 50 ya saruji, tena supaseti milimita 12 nondo, pamoja na bati 20 pamoja na binding wire 15 awamu ya kwanza. Tukafikia hatua fulani, vikafikisha sehemu ya nusu ya vyoo vya wasichana vimeanza kutumika, vyoo vya wavulana vilikuwa bado. Nguvu ya halmashauri ikaingia pia Kupitia mkurugenzi wetu wa halmashauri amepambana naye, tumefikia hatua fulani sasa hivi vyoo vya wasichana vya wavulana nusu navyo vimefikia level ya kuwezekwa nusu, tukawa tumekwama hapo kwa ule msaada wa halmashauri. Mbunge baada ya kuona hilo amekuja tena kwa awamu nyingine, tunampongeza, tunamshukuru sana. Mifuko 50 ambayo imekuja leo tarehe 25 itatusaidia tuweze kusonga mbele pakubwa sana, ingawa bado tuna mahitaji mengi. Shule yetu bado ni changa, ina miaka mingi ya 2006, lakini miundombinu yake mingi bado haijakamilika. Mpango wa serikali kwa shule za kata ni shule za jamii, jamii sehemu tofauti na uwezo tofauti. Kwa hiyo serikali inabidi litambue hilo na iweze kuwaunga mkono wananchi ambao wana kiwango cha chini cha uchumi kwa baadhi ya maeneo katika nchi yetu, angalau kuwaunga mkono, kuwaongezea nguvu, peke yao hawawezi. Kwa hapa alipoishia mbunge, tunaomba aendelee, aendelee na aendelee kutushika na mkono. Tuna imani kwa yeye kuja na kutia nguvu, shule yetu itasonga mbele, miundombinu ya choo itakamilika, tuna imani hiyo, na pia tuna imani na majengo, jengo la utawala, madarasa. Maana tukiangalia madarasa karibu 90% hayana milango, hayana madirisha, hayajakamilika, yapo kama mapagale. Lakini tunajua serikali ina nguvu, mbunge wetu ana nguvu, wananchi wana nguvu kidogo, nguvu yao wananchi wameshachangia. Tunaomba wadau wengine waendelee kutusaidia. Tunawashukuru sana sana sana. Kutoa ni moyo, sio kila mmoja ambaye ana mali anatoa. Kutoa ni moyo. Tunamshukuru mbunge wetu na tunamtakia kila la heri. Asante.
Asante.
Mwantona oye! Kwa majina naitwa Steven Baraka Rugari, ni mwanafunzi wa Ilima Sekondari. Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea mifuko ya saruji 50 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vya wanafunzi. Nasema asante kwa niaba ya wanafunzi wote wa Ilima Sekondari kwamba Mheshimiwa mbunge ametuonyesha moyo kwamba bado yuko na sisi. Niseme asante, asante sana.
Samia oye! Oye! Mwantona oye! Oye! Ilima oye! Oye! Kwa majina naitwa Kenny Lawrence, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Nimekuja leo hapa kwa ajili ya kushuhudia kugawa mifuko ya simenti 50 ambayo imetolewa na Mheshimiwa mbunge ndugu Anthony Albert Mwantona. Awali ya yote nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa sababu Mheshimiwa mbunge ameamua kuwekeza katika elimu. Tulikuja hapa miezi miwili iliyopita, tulikuwa tumekuja kugawa wire mesh, nondo pamoja na simenti, lakini sasa kwa mujibu wa maagizo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, aliomba Mheshimiwa mbunge afanye kitu tena kulingana na vile vitu alivyovitoa havikuweza kukidhi mahitaji. Kwa hiyo sasa Mheshimiwa mbunge naye aliamua tena sasa kwa ombi la Mheshimiwa mwenyekiti kwamba alete sasa mifuko 50 ya simenti ambayo inaenda sasa kukamilisha vyoo vya kiume, kwa sababu mifuko ya simenti iliyokuwa imegawiwa kipindi kile ilikuwa ni kwa ajili ya vyoo vya wanawake. Hivyo basi nipende kuchukua fursa hii na lai hii kwa Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini akishirikiana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia Mheshimiwa Rais pia akishirikiana na mbunge pamoja na diwani. Hivyo nipende kuwashukuru sana kwa moyo wao wa dhati wanaoendelea kuijenga Rungwe. CCM oye!